Na nilikuwa na swali, mbona hawa hizi vituo za pombe askari wakikuja hawashiki wale mama pima? Some take, wanachukua pesa, lakini wale mama pima wanakaa scot free. Na ukiangalia idadi ya vijana wenye wanakunywa pombe, wengi ni below 18 years, and the community actually needs to work cause idadi ya watoto wengi wameacha shule, wengi wataenda kufanyia mama pima kazi ndo wapate nini, at least pombe kidogo, wanasema sijui ni steam or what. Kindly, so the security sector in terms of hiyo kuketa hiyo pombe, kindly work on that.
Mambo ya pombe, hata mtu mwenye ana akili tu ya kuzaliwa, hakuna uzuri pombe imeleta duniani kuliko madhara. Mtu akilewa pombe anaweza kuwa na akili timamu ya kufanya vitu yake? Pombe imechangia hii uchafu yote ambayo mnaona kwa jamii. Na pombe ambayo tunakunywa saa hii, ukiangalia watu wamefura mashafu ni kama wamekula mandazi yenye imewekwa baking nyingi, kwa sababu hiyo pombe ni sumu kali kwa maisha yako. Mbali na kuwa sumu kwako, inaharibu uchumi ya hiyo jamii, sababu watu hawafanyi kazi, wanabaki tu kukunywa pombe na kufanya vituko ambayo haina maana. Hiyo ndio sababu tumeweka mkazo, hawa chiefs, village elders wataendelea kushika pombe, kushika wale ambao wanauza pombe na kumwaga hata pombe ikiwa nyingi, mpaka mwenye anafanya hiyo biashara afike mahali achoke. Sokoni kuna kitendo inaitwa gambling. Gambling huwa mnaitaje kwa Kibukusu? Mimi sielewi vile mnaita. Gambling ni source ya uhalifu na wizi. Wale watu ambao wanacheza hapa loto, sijui what, na hiyo kisimbi. Gambling hiyo ni hiyo ya kutupatupa chini, si mnaelewa? Hakuna mtu atacheza kabla hajapata pesa, lazima atafute pesa kwa njia yoyote ndio akuja acheze hiyo mchezo. Hata wale wanacheza pool, hizo vitu zote ziko kwa gambling. Na najua tunafanya crackdown ambayo inaendelea, mwami. Nataka kufikia mwisho wa mwezi kesho. Sitaki kuona kitu inaitwa pool hapa ambayo haijakuwa na license. Ningependa kuomba wananchi wote kuanzia hapa mashinani, mahali ambapo umekaa, uhakikishe umetimisha amani, umetimiza amani katika maisha yako, na amani ianzie kwa nyumba yako. Ikitoka kwa nyumba yako, isonge kwa ndugu yako. Hii amani ikitoka kwa ndugu yako, isonge kwa familia na iendelee mpaka nchi mzima. Tunapokuwa na amani katika nchi yetu, rais wetu mpendwa atakuwa na nafasi ya kutekeleza majukumu yake ya kujenga hii nchi. Lakini mnapoharibu amani yenu, hamtampatia nafasi ya kufanya kazi yake ikamilike. Na bahati mzuri ni kwamba tulipata Mheshimiwa Rais ambaye anaona mbele. Mipango ambayo amefanya kuanzia mashinani mpaka pale juu ni mipango ambayo imeleta ufanisi kubwa sana kwa nchi yetu. Mkienda mkae chini sana, mpige hesabu, mtapata kitu moja, mbili, tatu imefanyika kwa wakati wake. Na tukiwa na amani, tunazidi kumuombea tu maisha marefu, apate kuendeleza nchi yetu mpaka mahali ambapo Mungu alimpangia. Na ukiharibu amani yako, jua hauna baraka kwa maisha yako.